Yes, ladies and gentlemen, today we are back again and this is KG Chipande, au sio? Na niko na mwanadada fulani hapa amecomplain. Let me read the information. Eh. Aha. Naomba msaada hapa, niko na shida. Mi hukuwa short temper na Mwarabu ni mtu anataka umchekee chekee kila wakati, kila time that is. Na mi sipendi hivyo, nikijam nimejam. Sometimes I'm good, sometimes I'm bad. I don't know what's over me. So hawanielewi. Aha. Nimejaribu kabisa kujicontrol but imenishinda. Hadi Mwarabu ameona ni kama ni jokes namfanyia. Ameamua kujam ati anataka nirudishe Kenya, na nimekuwa tu huku for 3 months and already ashanichukulia ikama. Ikama, that's ID. Like leo ilikuwa ready kunikatia ticket juu ati mi hujam kila mara, ati siongei nao, but job nafanya vizuri. The only problem ni kujam. Sasa mtani advice aje kwa hili swala? Sio kupenda kwangu kukuwa short temper, nisha grow nayo tu na kuchange imenishinda. Hey. I'm so sorry my sister for this, kwa sababu kuna vitu fulani kwa maisha ama kuna vitu fulani kwa hii dunia mtu anazaliwa akijipata yuko hivyo hivyo tayari, na huwa kugeuka huwa inakuwa ngumu sana. Ushapata mtu anakuchukia, mtu anaweza kuwa anakuchukia lakini sio kupenda kwake, anajipata tu anakuchukia without any reason. So unaona time nyingine unajipata umeamka umekasirika tu, yani ile ushaamka unajipata hujakosewa na mtu, hujafanya jambo lolote na mtu, lakini umenuna tu, umekasirika. So hapa you need to stay with the correct guys ambao wanakuelewa in that situation. But sasa ikipitia kwamba umesafiri umeenda kwa nchi zozote ambazo si nchi zako, na minajili ya kusafiri sio kutembea, umesafiri ili ukafanye kazi, hapo itakulazimu in any way that unajua kuna vile unaweza ukasirika ndani ya roho yako, lakini jaribu juu chini, uso wako usijaribu kuonyesha ya wale waajiri wako kwamba umekasirika. As what you said ya kwamba wewe ni hard working, na hata hao wanaonyesha na wanakuonyesha kwamba we appreciate your hard working, but sasa shida ni ya kwamba each and every time unakunja kunja sura as if yani unalazimishwa kufanya kazi. Unajua, of course lazima walalamike kwa sababu kule pale kunaweza kuja wageni kwa hiyo nyumba. Kukija wageni unapatikana wewe ambao uko pale unafanya kazi ama unasaidia kazi, umekunja uso saa yote, hauna raha. Wageni watafikiria labda pale wanyanyaswa, na maskini za kwa unyanyaswi, watafikiria labda hulipwi, kumbe walipwa. Ushaona, watafikiria basi labda huyu ako na stress zake za family nyumbani, kwa hivyo tufanye nini? Tumpakishe mizigo yake tumregeshe, kwa sababu maybe she's so stressed nyumbani back there. So at least jaribu to show that happy face, eh? Jaribu kuweka ile tabasamu kwa uso, japo roho yako ina machungu fulani, ama we mwenyewe toka ulipozaliwa mpaka sasa kwa mtu mzima umeweza kusafiri. I'm very much sure lazima uwe una tactic ambazo unajua ukishazitumia hizo unajisave. Of course unashindwa kujicontrol nam, but lazima ujijue kwamba uko nchi ya wenyewe, uko nchi ya wenyewe na ni nchi ya watu ambao wako very tough, au wakikuleta hapa kwa sababu ya kazi wanakulipa, they pay you money. So ukiangalia hao wanataka wewe usmile, they do whatever they want to do, yani ili mradi waone mtu wao ambaye anafanya kazi ako na raha. So ndio maana labda wakucheleweshe mshahara, wanahakikisha kwamba unalala mahali pazuri, wanahakikisha kwamba unapata stuff zote ambazo mwanamke anafaa apate ndani ya nyumba. So ukija ukionyesha uchungu ama ukija ukionyesha sura ya machungu ama sura ambayo imekunjana kunjana, wajua watakuwa na ile ya kwambia kama ni kitu gani tunamkosea ama ni kitu gani ambapo hatumpei. So wataanza kujiuliza ni kitu gani hichi ambacho tunamkosea mwanadada. So wakishafikia ile hatua ya kwamba we give her everything, lakini bado anakasirika without any reason, ndio pale wanaona sasa hapa hatuna namna, kilichobaki nifanye nini? Tumregesheni tu nyumbani. So my sister, just try as much as possible. I know my friends are going to give you advices, watacomment hapo chini. Come back to my channel, read the comment down there, uone whatever guys are going to interact with this situation. But on my side, mi naweza nikakwambia jitahidi sana ujue jinsi gani ambavyo utajicontrol, kwa sababu uko kazini na sio hapa tu peke yake, hata wakakufukuza ukiwa huko hema za Waarabuni, but once ukirudi nyumbani pia labda utatafuta maisha, Just imagine labda umetafuta tu maisha, tuseme umejenga kibanda chako wauza tomato hapo. Just imagine wauza tomato kwa kibanda chako, umeka genge wauza tomato na makabeji nini na nini, sukuma hizo. Ukiwa kwa ile kibanda ukiwa umenuna nuna saa yote, umekasirika, hujafanywa kitu na mtu, lakini umenuna umenuna umenuna, ha, watu watakuja kweli? Watu hawatakuja. People won't come to your shop. Watu hawatakuja kwa duka lako, hata kama la nyumbani, hata kama uza juice ndani ya nyumba, like kama wewe mtu wa kununa nuna saa yote, watu hawatakuja. So jitahidi sana ile kwamba Utabasam, yani roho yako yani inaweza ina machungu fulani, lakini iweke vizuri, yani at least mtu sura yako aione ina mvutio fulani vile, yani tabasamu fulani vile, yeah. So what I can tell you, just mweke Mwenyezi Mungu mbele, dua kwa sana, au sio? Mwambie Mwenyezi Mungu akusamee makosa yako na kuongoze pale ambapo uko, yani zile vitu ambavyo vinakusumbua viishe, ili uende sawa sawa na vile kitu, kwa sababu tunajua the same thing. Kuna wale ambao tunawaita watu ambao wana roho chafu mbele ya wenzao. Unaweza jipata hauko na ile kitu, yani kwa mwili wako unajisikia nimemchukia huyu mtu, lakini sina sababu ya kumchukia, ni roho tu imekataa. So unajisikia ni kitu imekataa, lakini unajisikia umemchukia tu. So what are you going to do? Ukionana na huyu mtu utamwonyesha chuki, utampiga mapanga, utamuua, utafanya nini? Mwonyeshe tabasamu, kwa sababu sio kupenda kwako, na dawa tu hapa ni Mwenyezi Mungu, muombe afanye nini, akutolee ile chuki ambayo iko baina ya wewe na mtu fulani labda, na sio kupenda kwako, japo iko tu, yani it's natural. We know we have such people, na mtu utakusikia atakwambia najisikia kuchukia mtu fulani na sina sababu kabisa. A friend of mine pia ananiambia nasikia kuchukia timu fulani. Ukiomba ni sababu gani unachukia timu fulani, nakwambia I have no reason but I just feel like hating that team. So kitu cha msingi hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu akusaidie, tusaidie na awasaidie sote kwa pamoja, at least roho zetu zikiwe safi, jambo la kwanza. Na endapo tutakuwa tuna machungu ndani ya roho zetu ama tuna machungu na mambo ambayo yanafanyika nyumbani wakati tuko kando ama tuko mbali sana familia zetu, basi nyuso zetu zitabasa mbele ya waajiri wetu, at least watuone we are satisfied of what they are providing to us, kwa sababu they really provide to us so that watuweke tuwe sawa. Mtu amekupa mtoto wake umshikilie, unamnunia mtoto wake saa yote, ana invest kwako kukufanya wewe uwe sawa sawa na kuvisha na kulisha na kupokesha mshahara, lakini bado still wewe una machungu na mtoto wake, na bila sababu yote kuwa na machungu ya mtoto wake. So the best option hapa, dada yangu, nitakuadvise jitahidi sana, muombe Mwenyezi Mungu na inshallah kila kitu kitakuwa sawa sawa.